Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefika mtaa wa Ilala na leo bwana hapa tunataka tuongee na vijana au na wakazi wa mtaa huu kuhusiana na ishu nzima ya sensa. Tutakumbuka bwana, leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8, ni siku maalum kwa ajili ya sensa, na kama tunavyokumbuka rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliweka mapumziko kwa siku ya leo ikiwa mahususi kwa ajili ya kukamilisha ili zoezi la sensa. Kwa kuanza tu hapa hivi ningependa kidogo kujua machache kutoka kwa ndugu yangu hapa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Bakari nani?
Fundi.
Bakari, wewe ni mkazi wa Ilala?
Eh.
Naona hapa kidogo kuna vyombo hapa hivi kwamba bodaboda zetu hizi vitu vya kupiga kazi. Vipi kazi siku ya leo umeionaje kwanza?
Kazi ngumu kutokana na kwamba watu wengi wapo majumbani wanasubiri kuhesabiwa. Ndio kama hivyo, kama siku ya sikukuu tu hali inakuwa ngumu, ndio kama hivyo.
Wewe mwenyewe umehesabiwa lakini?
Mimi mwenyewe nishahesabiwa.
Acha bwana.
Eh.
Vipi lakini wewe unawashauri nini wale wakazi ambao kidogo wanaonekana ni kama vile watu wagumu kutoa taarifa hususan kwa hawa makarani wa sensa wanaopita kwa majumba zetu?
Ni upotevu wa akili kwa sababu pasipo kujua kwamba usipotoa taarifa inakukosti wewe mwenyewe kutokana na kwamba kila kitu huwa kinaenda kwa budget.
Majina naitwa Omari Rajabu Mkumbi, mwenyekiti wa mtaa Sharifu Shamba, kata ya Ilala, wilaya ya Ilala, mjini Dar es Salaam.
Ndio. Hali ikoje kuelekea zoezi la sensa tangu asubuhi siku ya leo?
Tangu asubuhi nashukuru makarani wangu wamefika mapema tu, tangu saa 12:30 na wanaendelea na kazi. Kidogo kuna ugumu, lakini wanaendelea vizuri, wapo mitaani humo. Na nazidi kuwasiliana nao kwenye ugumu, tunatatua wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Labda changamoto kubwa hasa ni nini katika zoezi zima la sensa?
Changamoto lina ugumu kidogo kwa sababu kwanza maswali kidogo yamekuwa mengi kuto kulingana na tofauti ya wananchi walivyofikiria.
Ndio.
La kwanza, la pili pia naye tumeweka katika hali ngumu wananchi tangu asubuhi wapo, wakaniona kama wachache kwa wingi wa maswali. Kwa sababu nyumba moja inaweza kuchukua lisali moja hata mpaka masaa moja na nusu.
Kwa majina naitwa Firdaus Sija Jaribu, ni mwajiriwa kutoka ofisi ya takwimu. Niko hapa kama msimamizi wa maudhui.
Asante sana dada. Labda tungependa kufahamu kwamba kwa huko pita pita zako mtaani umekutana na changamoto zipi ambazo mpaka sasa zimekuwa kama kikwazo kwenye swala zima hili la kukusanya taarifa kwa makazi ya watu?
Changamoto zipo ila ni chache kwa sababu watu wetu waliingia kwenye training vizuri na wamefuzu mafunzo vizuri. Kwa hiyo bado wanaendelea na zoezi. Changamoto ni hii tu, hali ya hewa, majira nukta, kuna wakati anasoma yako nje ya EA ya karani ambaye yuko kwenye eneo hilo. Hiyo tu, hakuna changamoto zaidi ya hiyo.
Na labda kwa wale wakazi mnaoenda kuwatembelea hakuna changamoto yoyote mliokutana nao kwenye ujibuji wa maswali?
Kwa kweli kwa mtaa ambao nipo Sharif Shamba wanaonyesha ushirikiano mzuri. Changamoto ni ndogo ndogo tu ambazo kama kuwepo kwa wingi wa maswali ambavyo labda taarifa zimekuwa nyingi tuseme, tofauti na miaka ambayo imepita.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimepata huduma ya sensa toka asubuhi. Kitu kizuri kwa sababu tunajua serikali inahitaji kutupatia sisi huduma za kimsingi kama watu ambao tupo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na huduma za kimsingi hawezi tu kupanga panga, ina maana ile ni serikali lazima iarrange, ipange mambo kwamba kuna watu kadhaa sehemu fulani, kuna watu kadhaa Mbagala, Ilala, ili wao wajue kuprovide vitu ambavyo sisi tunavihitaji. Kwa hiyo mimi huduma sasa nishapata, nimeshahesabiwa, nashukuru Mwenyezi Mungu na nimetoa taarifa zangu sahihi mpaka kufikia sasa hivi.
Na unazungumziaje labda kwamba ile huduma uliopewa na kutoka kwa makarani wa sensa, kwamba jinsi walivyouliza maswali, je, maswali uliona kwamba yalikuwa yana changamoto kwako au yalikuwa maswali kwamba ni rahisi kwa kila mtu anaweza kuyajibu?
Binafsi mimi maswali hayakuwa magumu, na tena naipongeza serikali kwamba watu wa huduma wa sensa walikuwa more professional. Ina maana ni watu ambao kama walipanga kwamba waje watu wa aina fulani, kwa sababu ni watu ambao wenye uweledi, wanajua wanachokifanya, wanauliza maswali ya msingi, na sisi pia ambao tumepata huduma sensa Tumejitahidi kujibu kulingana na wao wametupa maswali ambayo yalipangwa katika sensa. Kwa mfano swala la umri, sijui elimu, vitu kadha wa kadha wametuuliza. Haikuwa kitu kigumu, na mimi naamini kwa maswali yale kila Mtanzania wa kawaida sawa anaweza kujibu maswali ambayo yameulizwa, kwa sababu sio maswali ambayo yanahitaji labda taaluma fulani fulani.
Changamoto zipo kwa sababu mi nadhani hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Unakuta labda mtu karani anakuja alafu yani niseme zile lugha wanazotumia kuchukua taarifa kwa watu, kwa sababu mi naamini ukitumia lugha nzuri unaweza kupata taarifa nzuri kwa mtu, unaweza ikawa ni haina ugumu katika kuchukua taarifa kwa mtu. Kwa changamoto kubwa ni lugha, namna ya kuongea karani na mtu ambaye anahesabiwa. Yani hiyo ndio changamoto kubwa niliyoiona.
Na labda una neno lipi kwa vijana hususan wa dada kama wewe, maana wewe ni mdada, labda unawashauri nini kuhusiana na swala zima la sensa, kwamba wajitokeze wawe, kwamba wachukulie sensa ni kitu cha muhimu sana, ingawa labda wao wanaonyesha kama vile kupinga, au labda wewe una neno lipi yani unataka kuwagusia vijana hususan jinsia ya kike?
Mimi nachoambia ni kwamba wasiweke ukakasi sana katika masuala ya kiserikali, kwa sababu sio tu serikali, kwa sababu hata sisi pia tunapata faida na kuhesabiwa. Yani serikali inaweza kitambua kwamba kuna haja gani ya kuongeza vitu yani kwa walemavu, hata kama sio walemavu, wanafunzi wanapata idadi kamili. Hata kama wanapotaka kutoa misaada tayari wanakuwa wanajua bwana, sasa hivi tuna idadi fulani ya wanafunzi, kitu fulani kinahitajika. Idadi ya walemavu, watu yani wanaotakiwa kusaidiwa. Hapo tukiongelea walemavu labda yale vitu vifaa vyao vya kutembelea vile. Kwa hiyo mimi naona hapo wananchi, vijana, wadada, wakaka, wazee, mimi nadhani tusiweke ukakasi kwenye hili jambo kwa sababu ni faida yetu pia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo maeneo ya Ilala na tumepita kwa siku ya leo hapa kuja kuzungumza na wakazi wa maeneo haya ili kujua tu kwamba wenyewe zoezi zima la sensa limekuwaje kwa siku ya leo. Mimi ni Michael Julius Eponda na hii ni Mwananchi Digital.